E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Power TV wherever you are, ndani ya nyumba ni Uwezo Power, mtoto wa mama kutoka maeneo ya Sweden. Tunakuomba ujaribu kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update kali kali. Ukisubscribe tu utakuwa mtu wa kwanza kupata information kutoka maeneo ya Sweden and everywhere. Na kwa hivyo tunakuomba ndugu yangu, popote pale ulipo, ujaribu kufuatilia vipindi vyetu kwa ajili ya sapoti yako, usikose tu. Na kama una any event ambayo unahitaji Power TV ije ukufanyie kazi, tunakuomba tu uturing kwenye namba ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kupata information more and more. Kama ni video shooting, kama ni wedding, kama ni nini, kama anything that you want us to come and do, we can do it for really. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu. Kwenye mic ni Uwezo Power, mtoto wa mama.
I'm single again. Who knows I'm single?
Wapendwa watazamaji wa Power TV, na hatimaye tuko sambamba kabisa kwenye mic hapa ni Uwezo Power, mtoto wa mama kutoka maeneo ya Sweden, na siku ya leo tumewaletea bonge la information babu kubwa kutoka maeneo ya US, ambapo kuna msanii mkali sana mkongwe. Msanii huyo bana anafanya kitu ambacho kimewashangaza Watanzania wengi na Waafrika wengi sana kwa ngoma yake hii ya Single Again. Ni ngoma ambayo imetamba sana na imetikisa dunia kwa sasa ndugu yangu. Kwa hivyo kwa ajili ya ngoma hiyo ya Single Again, bwana Harmonize kafanya kitu na Chris Brown, na amekwambia kwamba kitu hicho kitatoka soon as possible, na kwambia ndugu yangu ni kitu ambacho kinatisha, na hiyo kolabo ni kolabo ambayo itatikisa zaidi sana dunia na hatimaye hivyo, na kuomba ukae tu mkao wa kula kwa kufuatilia msanii huyo ambaye anaitwa Harmonize pamoja na Chris Brown. Chris Brown ni msanii ambaye alianza mziki kitambo sana, kipindi hicho sisi bado tukingaliki watoto wadogo, na mpaka sana ni msanii ambaye amevuma, yani naweza nikasema ni msanii wa ulimwengu kabisa. Tumeingia kwenye Instagram yake Harmonize, ambapo tumeenda kupata picha zake akiwa na msanii mkongwe ama tunaweza tukasema baba wa mziki ambaye anaitwa Chris Brown kutoka maeneo ya US pale, na kuambia ndugu yangu ni kitu ambacho kinatikisa zaidi sana dunia. Kuna picha ambazo zipo kabisa kwenye wakiwa studio na picha zingine wakiwa maeneo tofauti tofauti wakiwa wanatembea tembea, na wamefanya vitu vingi tu na msanii huyo. Ngoma ya Single Again watapiga remix kabisa maeneo ya pale Marekani, Harmonize pamoja na Chris Brown. Na kueleza ndugu yangu, fuatilie zaidi sana Power TV kwa ajili ya kupata update kali kali. Na kwa sasa acha tukuingize tu kwenye concert kali ambayo aliifanya brother yetu Harmonize pale maeneo ya California, ambapo kulikuwa ambapo ukumbi ulijaa kabisa na watu walitafuta tiketi zingine hazikupatikana. Watu walitafuta wapi ambapo watakaa, wengine wakatafuta hata waingie dirishani, lakini haikuwezekana ndugu yangu. Kwa hivyo acha nikupeleke tu kidogo uone kionjo kidogo ya ngoma yake Harmonize ambayo amepiga I'm Single bana. Amepiga hiyo ngoma akiwa na Mdori. Subiri basi uende kwanza kuona kidogo tu na kuonjesha. Kwa hivyo twende tuone kidogo.
Harmonize is ready to come up. When I say Konde, you say Konde, Konde, Konde. Ladies and gentlemen, put your hands together for the one and only Harmonize.
Everybody, kwa nini nani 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 nini? Hey, one guy used to call my mama to tell her that I'm falling in love. And what she said, my mama, it's too early for you to fall in love.
Everybody sing.
You know that I'm single. I'm single again. Who knows I'm single? Hey, oh yes, I'm single. Ladies, I'm single again. I'm single. Who knows I'm single? Hurry up. See, it's so hard to say. Say bye-bye, 'cause my dream was to love you till I die. And I know I'm gonna miss you so bad, especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama. I'm gonna be okay, mama. Hey, such a shame, mama. You thought it was games, mama. Ooh. Yeah. Sing again, say, ooh. Yeah, I'm single. My baby, can you kiss me? I'm single. Can you kiss me? I decided to love you because I know you can't break my heart. You'll never ever cheat on me, baby. You look so beautiful tonight. Everybody see my baby? Have you seen my baby? Let's get a DJ sounds like my baby. I want to talk my face. Let's go! Let's go now! Go! We are meaning number. My people! Hey! 1, 2, 3, 2.
Iyo minamo, uko nyuma yaliyomo yamo. Hey, binti wa makamo, come closer na give me some more.
Yes, ndivyo mambo yalivyokuwa pale maeneo ya US. Bwana Harmonize akiburudisha fani wake pale maeneo ya US. Na kuambia ndugu yangu, Harmonize ni msanii mkongwe sana, na kuna tetezi zingine ambazo zilivuma sana eti bwana Diamond alikuwa maeneo ya Germany kwa ajili ya kupiga concert, lakini haikuwezekana kufatana na management, haikukuwa vizuri. Kwa hivyo tunaweza tukasema labda kulikuwa kitu cha mshtuko zaidi sana kwa mafani wa Diamond eti oh, kwa hivi na hivi na hivi na vile. Kwa hivyo ndugu zangu, labda kufatana na management mambo haikwenda vizuri, ndio maana Mr Diamond hakuweza kupiga concert pale maeneo ya German, lakini bwana Harmonize katikisa maeneo ya pale Marekani. Kwa hivyo kila msanii anatamani kupiga naye kolabo kwa ajili ya hii ngoma yake I'm Single Again. I'm Single Again ni ngoma ambayo inafanya vizuri tu maeneo ya YouTube ndugu yangu. Kwa hivyo big up sana kwa bwana Harmonize, na Mungu azidi sana kumbless na kipawa chake hicho kinakuwa kabisa. Harmonize ni msanii ambaye alitoka WCB, alianza mziki pale, lakini Mungu amemzidishia kakuwa na logo yake ambayo inaitwa Konde Gang. Konde Gang ni ukienda hapo Konde Gang utaenda kuona wakina Ibra. Konde Gang ni group ambayo inafanya vizuri ikiwa imesapotiwa na bwana Harmonize. Kwa hivyo bwana Harmonize, big up sana wherever you are my brother. Tunakupata kutoka maeneo ya Sweden, hapa ndo tulipo. Hii ni Power TV bwana, tuko sambamba kabisa na wewe na tunakufuatilia tu sana. Kwa hivyo tunawaomba mpate kusubscribe YouTube yetu sisi wana wa Power TV kutoka maeneo ya Sweden hapa. Kwa hivyo asante sana na may God bless you so much. Together we can do something. This is Power TV from Sweden. Kwenye mic Uwezo Power, mtoto wa mama. Ciao.